Hapa tuliposoma anasema Danieli na wenzake walikuwa na maarifa. Kwa maneno mengine walikuwa na ujuzi, walikuwa na skills, walikuwa na ufahamu juu ya mambo fulani, walikuwa na uelewa wa juu kuhusiana na vitu kadha wa kadha, walikuwa na technical know-how, walikuwa na vitu ambavyo wanavifahamu vinavyoweza kuwatoa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Walikuwa na ujuzi wa kina na elimu na hekima. Hebu niombe watu wa Mungu, Mungu atuongezee ufahamu. Na ufahamu huu kwa kina Daniel uliwasaidia kama ambavyo unaweza kutusaidia katika kizazi hiki kupambanua jema na baya katika kipindi hiki cha teknolojia ya habari, wakati ambapo watu wanaangamia kwa sababu dhambi imesogea mpaka kiganjani. Halo? Dhambi imesogea mpaka kwenye kiganja, mkononi. Unaweza ukaanza kushiriki dhambi hata kwenye simu yako. Lakini wakati kama huo, wakati dhambi imesogea mpaka kiganjani, tunajua jambo moja la muhimu sana. Na hapa tena ni nukuu mzee mwingine aliulizwa swali na kijana akasema, unajua baba, ninyi mmekuwa watu wazuri sana na mliishi vizuri sana kwa sababu dhambi zilikuwa chache sana kipindi chenu na zilikuwa na kasi ndogo ya kuenea. Lakini sisi leo dhambi zimekuwa nyingi mno kiasi cha kwamba hatuna uwezo wa kuzishinda, kwa sababu dhambi sasa hivi sisi mpaka kiganjani. Ninyi wenzetu, ukitaka kuwasiliana na jirani ulisafiri. Jamani, hata kupeleka taarifa za msiba alitumwa mtu. Si ukweli tu? Anasafiri kutoka hapa anakwenda Mbeya kwa basi, na basi lenyewe afadhali na haya mabasi ya sasa linakwenda siku moja, ya pili limefika. Zilikuwepo zile kwacha za zamani na lewe zile za zamani, ni Malayland fulani. Anasafiri mtu mwezi mzima hajafika, anapeleka taarifa ya msiba. Leo tuna uwezo tu wa kugusa ta halo, baba hayupo. Jamaa ameshasikia kule, kesho asubuhi ametia timu yuko hapa. Ila pia ilikuwa na nidhamu yake, maana wazee walikuwa wana namna ya kupeleka taarifa, hawafiki tu wakakurupuka kama tunavyofanya siku hizi sisi vijana, ni haraka haraka, sha sha, halo, baba hayupo. We, unajua yule unayemwambia yukoje kule? Hiyo sisi huwa hatuangalii sana. Sasa hivi tunaangalia bora habari tu imefika. Watu wanaropoka kuliko maelezo kwa sababu tu ya namna ya kutokujua, kutokuelewa, kutokuwa na maarifa ya namna ya kutumia teknolojia za habari. Mungu atusaidie. Jamani, hizi hazijaja kwa ajili ya kutuharibia wala kuharibu kanisa. Zimekuja kwa ajili ya kutusaidia kanisa likae vizuri. Unakuta uovu utaenezwa kwa kasi sana, lakini wema na wenyewe kumbe Mungu amekusudia uenee kwa haraka sana vile vile. So hiyo baba alipoambiwa, mbona dhambi sisi wenzenu zimekuwa nyingi na za haraka sana na ziko karibu mpaka kiganjani, heri yenu nyinyi mlioishi miaka ile. Yule baba akamgeukia mwanaye akamfungulia andiko. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, dhambi zilipozidi kuwa nyingi na neema ilizidi kuwa nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu ameona dhambi imekuwa mpaka kiganjani, ameleta neema mpaka kiganjani. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zimekuwa nyingi kiasi cha kwamba uovu unafika mpaka nyumbani, mpaka unakwea madirishani, unafika chumbani watu walikolala. Lakini anasema na neema nayo vile vile imezidi kuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo hatuna cha kujitetea. Leo mimi ninajenga tu msingi. Kwa nini teknolojia ya habari? Mungu atusaidie. Ndugu zangu, Maandiko yanatueleza vitu vingi sana kuhusiana na maarifa kuongezeka. Hebu tuangalie Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 10. Pamoja na vitu vingine vyote, naomba usipoteze kwamba tunazungumzia habari ya teknolojia, habari na mawasiliano. Lakini nimeona nijenge kwanza hoja kuhusu teknolojia. Jamani, sawa sawa. Hapo tutazungumza habari ya habari, teknolojia, habari, alafu baadaye tutazungumza habari ya mawasiliano. Leo nazungumza habari ya teknolojia na kanisa. Jamani, sawa sawa. Biblia inasema nini kuhusu teknolojia? Je, tuikimbie kabisa? Basi sasa nipe hekima. Huyu ni Suleiman. Anasema nipe hekima. Hasemi tu hekima. Anasema nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele za watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Suleiman amepewa nafasi ya kuomba. Anatakiwa amwombe Mungu jambo la kuweza kumsaidia katika maisha yake ya uongozi. Haombi Bwana nipe tu hekima, anasema ninaomba na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa kwa maneno mengine tunasema mbinu, au maneno mengine tunasema ni ule ujuzi katika vitendo. Mungu atusaidie, inayoweza kutusaidia sisi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Suleiman anasema, Mungu, ninachokiomba mimi, ninaomba unisaidie niweze kupata maarifa ya kuingia na kutoka mbele za watu hawa walio wengi. Maarifa, ujuzi wa kina wa kivitendo, utendaji kwa namna ya pekee. Sasa teknolojia yenyewe ni kifaa, teknolojia ni chombo kinachoweza kutusaidia sisi katika kazi ya Mungu. Mwanzoni kabisa mwa kitabu kile cha Mwanzo tunasoma kuhusiana na Mungu kwamba Mungu aliumba ulimwengu wote. Halafu alipoumba ulimwengu wote akaona kuwa kila kitu ni chema. Uovu haukutangulia kwanza, kilichotangulia ni wema. Mungu atusaidie. Uovu umekuja baadaye kuja kuharibu, lakini kila alichokifanya Mungu kwa ajili ya mwanadamu kilikuwa ni chema. Sasa mwanadamu wakati anaumbwa amepewa uwezo wa kupambanua jema na baya. Naweza nikachukua simu yangu nikaamua kufungua channel yoyote ninayotaka, lakini huku ndani kutaniambia ya kwamba, ndani ya moyo wangu kutaniambia hicho unachokiangalia si sawa, kwa sababu ndivyo nilivyoumbwa. Biblia inasema tumeumbwa tupate kutenda kila tendo lililo jema, hatujaumbwa tufanye mabaya. Kadri teknolojia inavyozidi kupanda na kuongezeka, kadri maarifa yanavyozidi kuongezeka, ndivyo watu wa Mungu tunapaswa kuwa na maarifa ya namna ya kuishi ndani ya ulimwengu wa maarifa. Yesu anasema, iweni wajanja kama nyoka, lakini ni wapole kama hua. Ulimwengu huu hautatuacha salama, kwa sababu kila kitu kinachokuwa kinalenga kutuharibu Ibilisi amekiachilia, na wanakoweka ni huko kwenye mitandao, ni huko kwenye maarifa yao, wanaweka kwa njia ya ujanja mwingi, wanahifadhi kule. Nikutana na dada mmoja anaimba nyimbo za ajabu, nyimbo za ovyo. Kamuuliza kwa nini? Kumbe yeye kila siku anapatia chuni za namna ya kutengeneza nyimbo zake kwa kusikiliza miziki ya kidunia. Wakati mwingine mpaka step tumeiga huko. Kwani tunaangalia wapi kwenye teknolojia? Kwani tumewahi kusafiri tukafika Dar es Salaam tukakutana na wale watu wa miziki ya ajabu ajabu wanacheza, tukawaona kwa macho? Tumeona kwenye teknolojia, si ndio? Naam. Siku hizi mpaka step ya Mayele akifunga goli imekuwa step ya kwaya. Umewahi kuona eh? Imekuwa step ya kwaya ya kupiga kama anapiga mpira kwa kichwa hivi. Imekuwa step ya kwaya. Teknolojia. Tutaiga mpaka vitu ambavyo hatukupaswa kuviiga. Teknolojia. Lakini Mungu anatutazamia sisi tuwe ni watu wenye maarifa kupita ulimwengu. Dunia ijifunze kwetu, maana sisi akili zetu zimetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Fahamu zetu zimetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Sio ajabu kuona mtu ameokoka alafu maisha yake yanapinda. Unakuta nyumbani wanagombana mara kwa mara, ameangalia kwenye teknolojia, mitandao. Nakuta anataka aishi na mke wake kama alivyoona wale watu kwenye mtandao. Kumbe hajui wenzake wanaigiza, wanatafuta hela. Wala ile sio maisha. Wanatafuta hela. Anataka aishi hivyo na yeye kama wale wanavyoishi kule. Mungu anataka tuishi kama ambavyo alidesign maisha yetu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndimo ambamo tutapokea maelekezo ya namna gani sisi tuliookoka tuweze kuwa. Biblia inasema baada ya kuumba kila kitu Mungu akaona kila kitu kuwa alichokiumba ni chema. Yeye akatangaza akasema, tazama vyote ni vyema. Baada ya hapo akageuka akaumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Alipomuumba mwanadamu hakumwacha hivi hivi, akampa kufanya kazi, ashughulike. Na yeye anapofanya anavyovifanya, hafanyi akiwa chini ya kiwango, anafanya kwa maarifa yale yale ambayo Mungu amempa. Mungu atusaidie. Niseme hivi, Mungu hakutaka sisi tubakie tu tumekaa kwenye ulimwengu alioutengeneza alafu hatuufanyii chochote. Anataka kwenye ule ulimwengu alioutengeneza tuubadilishe, tutengeneze paweze kuwa mahali panapofaa. Maeneo fulani nimepita, sijui ni Mwanza hii nafikiri, unakuta mtu amejenga kwenye jiwe juu, jiwe lenyewe limekaa ovyo ovyo, lakini ameamua jenge tu pale pale juu, badala ya kuliondoa jiwe apate uwanja umekaa vizuri, anaweka pale pale juu, hata hawezi kwenda hata na baiskeli nyumbani kwake. Sasa Mungu ameweka ile, aliweka yale mawe ameyapanga pale, amekuwekea vifaa vya kazi, jiongeze upate vifaa vya kujengea. Maarifa.